Yes, hello, good morning. How are you? Mambo vipi? Kama nilivyokuelekeza jana ya kwamba tayari watu wameshaanza kuitwa kwenye usaili hususan katika ajira za ualimu. Na tangazo la kuitwa kwenye usaili yameshaanza kutoka yakiambatanishwa na majina ya wale ambao wamechaguliwa katika vipengele mbalimbali. Katika tangazo hilo ninasema katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya MADAS pamoja na LGS anapenda kuwataarifu waombaji kazi wote walioomba kazi kuwa usaili unatarajiwa kuendesha kuanzia tarehe 31 mwezi wa 10 2024 hadi tarehe 15 mwezi wa 11 2024. Hatimaye kuwapangia vituo vya kazi waombaji kazi watakaofaulu usaili huo. Wasailiwa wanaotakiwa kwenye usaili wanapaswa kuzingatia maelekezo yafuatayo. Namba 1, usaili utafanyika kuanzia tarehe kama ilivyoonyeshwa kwenye tangazo hili. Muda na sehemu ambapo usaili utafanyika umeainishwa kwa kila kada. Namba 2, kila msailiwa atatakiwa kufika kwenye eneo la usaili akiwa amevaa barakoa au maski. Namba 3, kila msailiwa anapaswa kuwa na kitambulisho kwa ajili ya utambuzi. Namba 4, vitambulisho vinavyokubalika ni pamoja na kitambulisho cha mkazi, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha kazi, kitambulisho cha uraia, hati ya kusafiria, leseni ya udereva ama barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa ama kijiji anachotokea. Namba 5, wasailiwa wanatakiwa kufika na vyeti vyao halisi kuanzia cheti cha kuzaliwa, kidato cha 4, kidato cha 6, astashahada, stashahada, shahada ya juu, shahada na kuendelea, kutegemeana na sifa za mwombaji. Namba 6, wasailiwa watakaowasilisha testimonial provisional result, statement of result, hati za matokeo za kidato cha 4 na kidato cha 6, yani form 4 and form 6 result slip, havitakubaliwa na hawataruhusiwa kuendelea na usaili. Namba 7, kila msailiwa atajigharamia kwa chakula, usafiri na malazi. Namba 8, kila msailiwa azingatie tarehe, muda na mahali alipopangiwa kufanya usaili. Namba 9, kwa waombaji waliosoma nje ya Tanzania wahakikishe vyeti vyao vimehakikiwa na kuidhinishwa na mamlaka husika kama vile TCU, NACTE ama NECTA. Namba 10, waombaji kazi ambao majina yao hayakuonekana katika tangazo hili watambue ya kwamba hawakukidhi vigezo, hivyo wasisite kuomba tena pindi nafasi za kazi zitakapotangazwa na kuzingatia mahitaji ya tangazo husika. Namba 11, kwa kada ambazo wanatakiwa kusailiwa na bodi za kitaaluma wanapaswa kuja na vyeti vyao halisi vya usajili pamoja na leseni za kufanyia kazi. Namba 12, wasailiwa wote walioitwa kwenye usaili wahakikishe wanaingia kwenye akaunti zao na kunakili namba za mtihani kwa kuwa namba hizo hazitatolewa siku ya usaili. Ratiba ya mchujo imewekwa pia katika tangazo hilo, lakini ukiachana na ratiba ya mchujo, lakini pia kuna ratiba ya usaili wa mahojiano pia imewekwa, ambapo inaonyesha ratiba ya usaili wa mchujo itakuwa ni kwa kada ya ualimu daraja la 3C kwa masomo ya jiografia itakuwa ni Oktoba 31, 2024 kuanzia saa 1 asubuhi. Lakini ratiba ya usaili wa mahojiano kwa mwalimu daraja la 3C masomo ya jiografia itakuwa ni tarehe Novemba 15 mwaka 2024. Kwa hiyo sambamba na tangazo hili pia kuna kuwa na orodha ya wale wanafunzi wote ama watu wote ambao wameitwa kwenye usaili. Kwa hiyo utaiona orodha hii kulingana na aina ya somo husika. Hii ni ya geography kwa walimu wa daraja la 3C, lakini zipo nyingine ambazo ni kwa masomo mbalimbali kwa kila kada. Hivyo kutaka kuona PDF hizi na zinginezo, nimekuwekea linki chini ya video hii, ambapo utabonyeza linki hiyo na itakupeleka directly kwenye PDF za kada mbalimbali, ambapo utaweza kudownload na kuangalia kama jina lako limo kati ya majina ambayo yamepangwa katika usaili huu ama jina lako halimo, utajishuhudia ama utajiona hapo. Endelea kusubscribe channel hii uwe wa kwanza kupata taarifa hizi na kukaribisha tena.